Jamani, huwa mnasema na address watu ovyo ovyo. Mimi nataka ku address Papa Antivirus. Na muaddress kama katigiriri, lakini akipatana na hii video na mwenye uko na somehow unafikiria mbali kidogo, usikize hii video. Papa Antivirus, if Kadama ama msijana mwenye hako kwa nyumba ya Mwarabu ambaye si Kemboi, ako kwa contract, ataingia kwa life yako a request. Msichana ako any country, any Gulf country, ako Mwarabu, kwa rufu ya Mwarabu, yeye si Kemboi, anafanya kazi ya nyumba, ayuko kwa hostel, ako under contract, anafanya kazi ya nyumba. Akiingia kwa life yako Papa Antivirus, amerequest anataka kudance, mwambie afae nguo ya heshima. Mwambie adansi hata kama atadansi na magunia zake. Hawa wasichana ndio wale wale wanaendanga kulia 4 TV. Nimenyang'anywa simu, wamenifungia kwa rumu, wamenichapa. Ukiulizwa ulifanya nini? Asemi. Alihamishwa kwenye analala akapelekwa kwa korido. Alihamishwa akapelekwa nje, siku hizi analala nje. Ukimuuliza ni nini alifanya, hasemi, kwa sababu ni aibu kwanza kusema nilikuwa na dansi uchi kwa life fulani fulani. Please Papa Antivirus. Any msichana ako Gulf country amekuja kudansi, mwambie avae nguo zake vizuri. Wasikudanganye kwa kuna privacy. Hakuna privacy, hizi ni nyumba za Waarabu tuko ndani. Hakuna any privacy. Hizi ni vitu wanafanya bila kufikiria, hizi ni vitu wanafanya bila akili, zikileta shida ndio akili zao zinaanza kufanya kazi. Nilikuwa na kasichana kamoja kalikuwa Saudi, sitaogopa kukataja, kalikuwa kanaitwa Sanis. Sanis alifungiwa kwa rumu juu ya kudansi, kudansi tu kudansi. Tulicheza kama sisi tukamuokolea akarudi Kenya. Sio huyo tu, kuna mwingine alipatwa ameweka status peke yake, aliambiwa unafanya umaraya online na kwa nyumba yangu. Wasichana wanapitia mengi. Papa Antivirus, msichana akiingia hapo kutanzi vile anataka, wafae nguo za heshima, wakirudi Kenya wadansi hata kama wakiwa uchi. Ndio tupunguze vifo, ndio tupunguze mateso, ndio tupunguze kulialia ovyo ovyo huku jamani. Mutanirusa mawe, lakini itakuwa nimewaambia ukweli. Kama ni Kemboi huyo ako nyumba yake kwanza atanzi vile anataka. Lakini sisi wale ni Kemboi wengine tumekaa tu kama watu wako kwa contract. Komeni tufunguze vifo. Wale watu wenye mko kwa Papa Antivirus mnapiga makofi, nyinyi hamjui kenye kiko hapa. Mumenikuta leo nimewaambia, niko sure wasichana watanipiga mawe. Lakini kuna wengine wanasafa ila hawawezi kuja kusema. Kuna wengine wanasafa ila hawawezi kuja kusema.